Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Nikukaribishe sana katika kipindi chako pendwa cha utamaduni wetu. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na kupitia kipindi hiki utapata kujifunza mambo mbalimbali, namna wazee wetu walivyokuwa wakiishi zamani, lakini pia utapata kujua mila na desturi ya Mzanzibari. Mimi ni Khadija Juma, lakini kama ilivyo ada hapa studio siko peke yangu, niko na wadau wa utamaduni. Nao ni Dr. Omar Salim, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni, lakini pia tuko naye Bi Zena Mtumwa Othman, yeye ni mdau wa masala mazima ya utamaduni. Siku ya leo tutakuwa tukizungumzia tabia na mihimili ya utamaduni na tutabezi katika kipengele cha haya na ukarimu. Nikusihi tu ubaki nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Salama tu,
Kwema huko mtokako?
Nashukuru alhamdulillah.
alhamdulillah.
Niwakaribishe sana katika studio za Al Fatah TV.
Asante sana.
Asante, shukran.
Nashukuru.
Naam, kama mada yetu inavyosema, leo tutakuwa tukijadili tabia na mihimili ya utamaduni na tutabezi katika vipengele viwili, haya na ukarimu. Nikianza na ndugu kamishna Dr. Omar Salim, bila shaka tumekuwa tukisikia neno mihimili na nimeshangazwa hapa kwamba pia utamaduni una mihimili yake. Tungependa kufahamu ni nini mihimili ya utamaduni?
Sawa.
Naam.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwanza kabisa kama kawaida tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa uhai na kuturuzuku afya njema. Huwa mara nyingi tunasema mambo mawili haya ni muhimu. Mtu akiamka tu asubuhi akiona yuko mzima, basi haraka haraka mshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Kabisa.
Kwa sababu bila ya kukutana mambo mawili haya hakuna kinachoweza kufanyika. Hata hapa tungeshindwa kuja.
Sahihi.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini la pili, tuendelee kukushukuru sana wenzetu Al Fatah kuendelea kutualika katika vipindi vyetu hivi kuhusiana na kuja kuzungumzia masuala yetu ya utamaduni.
Asante.
Nashukuru kwamba kila ikifika siku ya leo basi tunapata mwaliko wenu. Kwa hivyo tunakushukuruni sana.
Asante sana. Naam.
Lakini la tatu, tuendelee kuwashukuru sana wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. Tunawashukuru sana kwa sababu wao ndio hasa walengwa tuliowakusudia wakati tunapojaribu kuzungumzia mambo yetu ya kiutamaduni. Bila ya kuwapo wao wakatusikiliza, bila kuwapo wao wakatutazama, itakuwa lile lengo letu halifikii.
Kabisa. Naam.
Lakini wao wanapokuwepo wakasikiliza, tunashukuru kwamba halafu na wao wanakuwa ni wajumbe wa wenzao. Kwa hivyo vile vile hili ni jambo jingine ambalo tumesema tuwashukuru wale watazamaji wetu.
Sahihi. Naam.
Na tunashukuru kwa sababu vile vile wakati mwingine wanajaribu kutupatia maoni yao.
Kabisa.
Wapo baadhi yao wanakuja ofisini kwetu kule wakatupatia maoni yao kuhusu vipindi vyetu.
Ndio.
Wako wengine huwa wanajaribu kuweka maoni yao, nafikiri nyewe wenyewe mashahidi mnaona pale.
Sahihi.
Yoyote yawayo, manake kila mmoja anakuwa na tafsiri yake. Wengine wanakuambia maoni mazuri, wengine sivyo, lakini mradi maoni ni maoni na kila mmoja ana nafasi ya kutoa maoni yake. Na sisi tunakaribisha idara ya utamaduni.
Maoni yake. Naam.
Moja katika tabia zetu au katika sifa zetu ni hivyo, tunapenda kupoa sana maoni ya aina yoyote yale.
Kabisa.
Muhimu tu kwamba tusije tukavuka ile misingi yetu ya kimaadili, lakini kinyume yake basi tunapokea maoni na ndiyo furaha yetu, kwa sababu huwezi kujenga, hasa huwezi kujenga idara ya utamaduni ikiwa hujatoa maoni.
Sahihi. Kabisa. Kweli.
Kusikiliza tu haitoshi. Kwa hivyo vile vile tunashukuru sana hawa watazamaji wetu kwa kuendelea kuwa nasi katika vipindi vyetu hivi ambavyo vinafanyika kila Jumatatu.
Naam. Sahihi.
Nianze kama ulivyosema kwamba kuna kitu muhimili. Wewe pengine ulikuwa unasikia neno muhimili likitumika katika maeneo mengine, lakini kumbe hata kwenye utamaduni iko mihimili, iko utamaduni kama utamaduni una mihimili yake.
Ndio, ndio. Naam. Mm.
Lakini kwa sababu leo hapa umezungumzia swala la tabia na mihimili yake, basi tutazungumzia tabia na mihimili yake.
Mm.
Mihimili, neno mhimili asili yake, muhimili manake ni nguzo.
Mm. Mm.
Mtu akisema kwamba mihimili ya kitu fulani ni hii hapa, manake anakusudia kusema nguzo za kitu fulani ni hizi hapa.
Hapa
Sahihi.
Sisi Waislamu tuna nguzo katika Uislamu, au sio? Nguzo za Kiislamu na kila siku tunasema tano, na pengine nguzo za imani pengine utambua ni ngapi?
Ndio. Ndio.
Sita, kwa mfano.
sita
Tutafahamiana. Kwa hivyo kwenye hii neno nguzo manake ndio mhimili.
Ndio.
himili
Kwa hivyo na kwenye utamaduni pia tunao mhimili.
himili.
Mhimili.
Sasa ingekuwa tunazungumza utamaduni kwa jumla, tungehitaji mihimili ya kiutamaduni ipi?
Na mmoja katika mihimili ya utamaduni hii tabia iliyozungumzwa.
Sawa sawa.
Lakini la pili, pengine kuna mavazi, pengine kuna vyakula na kadhalika.
Ndio.
Lakini hapa kwa sababu tumegusia kipengele cha tabia na mihimili yake, basi tutazungumzia tabia na mihimili yake.
Ndio. Naam.
Na pengine ingekuwa busara kidogo tukajaribu kuzungumzia kidogo hii tabia.
Mm.
Tukisema tabia ni nini?
Sawa sawa.
Wala hatutatoa maana hasa ya tabia kwa sababu kila mmoja anayo kichwani mwake.
Ndio.
Hakuna Mzanzibari aliyekuwa hajui maana ya tabia, wala pengine katika jamii nyingine mbalimbali ambazo vile vile hawajui maana ya tabia,
Mm. Tabia.
Tabia.
Yes.
isipokuwa tutatoa maelezo machache na baadaye tutoe mifano tu ya hii tabia.
Mm. Sawa sawa.
Kwamba kwa ufupi tabia wanasema ni lile jambo ambalo linafanyika ama linafanywa likadumu kipindi fulani na pengine kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Hawasemi kwamba kipindi fulani tu kilikaishia, lakini ikawa ni kipindi cha muda mrefu.
Mm. Muda mrefu.
Unalianza leo, linaendelea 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 mpaka mwisho wake linakuwa ni kitu gani? Ni tabia, ima ya mtu fulani au ya watu fulani au ya taifa fulani.
Tabia, yes.
Kwa hivyo, kwa sababu tabia unaweza ukaigawa katika maeneo tofauti.
Ndio.
Unaweza ukaigawa tabia kwa maana ya mtu, kwamba kila mmoja ana tabia yake, na tunajua hivyo. Kila mtu anakuwa na tabia yake, hakuna aliyekuwa fahamu hivyo.
Ndio.
Pengine ukasema kwamba kuna tabia ya kifamilia, wakati mwingine familia fulani ina tabia fulani, ni jambo la kawaida.
Ndio. Mm.
Wakati mwingine kwa kijamii, kwa mfano pengine, au kinchi, ukasema sasa kwamba nchi fulani ina tabia fulani.
Mm. Mm. Ndio.
Halikadhalika na hata pengine kimataifa, inawezekana kwamba pengine iko tabia ya kimataifa.
Sawa sawa.
Lakini hapa tunazungumzia Zanzibar.
Mm.
Tabia na mihimili yake kwa upande wa nini? Wa Zanzibar.
Ndio.
Na hizi tabia, ndugu mtangazaji, wanazigawa ama zinagawika katika maeneo mawili makubwa au namna mbili kubwa.
Ndio.
Kuna tabia zinazoambiwa, zinazosemwa ni tabia njema.
Ndio.
Siku hizi lugha siku hizi wanasema tabia chanya. Maana kuna neno chanya siku hizi kwa maana ya njema au nzuri.
Mm.
Kwa hivyo hizi ni tabia njema.
Mm.
Ziko za kila aina, chungu mzima chungu mzima. Tutataja tu mfano hata vile wanavyofundisha watoto wetu skuli, huwa tunajaribu sana kuzungumza wimbo huu wanaofundisha watoto wetu wadogo kule. Utasikia kwamba wanafundishwa, wanaambiwa tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi,
Wasalimu wazazi.
Wazazi.
Naam.
shikamoo baba, shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Hii ndiyo
Tabia njema.
Tabia njema.
tabia njema. Kwa unaona, kumbe maamkizi, ule wimbo unakuelekeza kwamba maamkizi ni tabia njema.
Njema.
Kwa hivyo unapata mfano wa tabia njema kwamba maamkizi, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Lakini kuna na tabia nyingine unaita tabia mbaya.
Mm.
Lugha ya siku hizo na tabia wanasema tabia hasi. Maana kitu hasi wanasema ni kitu kibaya.
Sawa sawa. Naam.
Tabia mbaya ziko za kila aina. Kila mmoja anafahamu kwamba kuna baadhi ya mambo yakifanyika tu au yakisemwa tu unasema kwamba hii ni tabia njema, tabia mbaya. Mfano, kutukana,
Ndio.
matusi.
Mm.
Matusi ni katika tabia mbaya, na kuna baadhi ya watu wananasibishwa na tabia hii.
Ndio. Mm.
Fulani ana tabia mbaya. Tabia gani? Tabia ya kutukana.
Mm.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Ana tabia mbaya, tabia ya kutukana ovyo ovyo.
Mm.
Sasa kumbe matusi ni tabia, lakini si tabia njema, ni tabia mbaya.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo utakuta hizi tabia zinawekwa katika namna mbili kama hizo tulizozungumza. Kwa hivyo hii nitaka nitoe muhtasari tu wa neno tabia.
Mm.
Baada ya kuniuliza muhimili, nikaona na tabia vile vile niunganisha kabisa.
Mm, sawa sawa, asante sana.
Naam.
Nikija kwako Bi Zena, tunaona katika malezi ambao wazee wetu walikuwa wakiwalea watoto wao zamani, walikuwa wakizingatia sana suala hili la tabia, kwamba mtoto anatakiwa awe na tabia hii na hii. Lakini je, katika jamii ya sasa watu au wazazi ambao wanawalea watoto wao wanazingatia suala zima la tabia kwa watoto wao?
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Nafikiria kama alivyosema kamishna hapa, tabia kwanza ina nyanja nyingi, na ukichukulia sasa hivi wazazi wetu wa leo ndo akina sie wazazi wa leo tuseme, hatuna maadili ya tabia kwa watoto wetu, tofauti na wazee wetu wa zamani.
Naam. Sawa sawa. Kabisa. Mm.
Wazee wetu wa zamani walikuwa na tabia za kuwafundisha watoto. Mtoto kwanza unatakiwa sana anapoamka saa mtoto ndani ya nyumba amsalimie mzazi wake, kama pana dada yake amsalimie.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa leo tizama tunavyokwenda, anaweza akaamka mtoto ndani ya nyumba, wewe mwenye mzazi humwambii mtoto salimia watu, Au huyu baba kaamka, mwamkie.
Naam. Ndio. Mm.
Mtoto atakwambia salamu aleikum. Anatakiwa mtoto mdogo sasa hivi akimkuta mtu mkubwa, shikamoo, marahaba, hujambo.
Mm.
Haya ndo maamkizi yetu tuliokuwa nayo na tabia zetu.
Naam.
Lakini sasa hivi tabia zimeondoka, maadili hayapo. Chanifahamu?
Ndio.
Kutokana na malezi siyo tunakwenda nayo. Chanifahamu?
Ndio.
Wanaweza kukuta skuli unakwenda sasa vile skuli, we mtu mzima unakwenda skuli unagongwa ko ko ko, na zamani ulikuwa husubutu, unamkuta mzazi unasimama unamsalimia. Kwa sababu nini? Ile ni tabia. Basi utaka unasema hii, hawa watoto wa leo jamani wana tabia gani?
Ndio.
Mtu atakuuliza kwa nini? Nimepita pale wallahi watoto wananigonga hivyo.
Mm.
Skuli wananigonga watoto na ananiona huyu ni mzazi kaingia.
Mm.
Hakuna hata toka nimeanza kuingia mpaka nimefika hapa hakuna hata mmoja alosema kanisalimia.
Mm.
Lakini ile ni tabia.
Mm.
Tabia kweli zimeondoka.
Ndio.
Zamani jirani anamwita mtoto wa mtu, anakutuma. Shafahamu?
Ndio.
Unakwenda kwa heshima na mapenzi. Kwa sababu nini? Ni tabia mlizowekeana baina ya jirani na jirani.
Ndio. Mm.
Leo hayapo hayo. Eh? Au mtoto wa mtu unamwita njoo nikutume fulani, asha asha, njoo nikutume. Anakutazama hivi hivyo, halafu huyo anakwenda zake mbio.
Mm.
Inakuja nini ile? Sababu tabia, hakupata mafunzo, hatuna malezi. Sasa hivi tupo tu kwa kweli.
Ndio.
Sasa hii tabia ukitizama ina nyanja nyingi sana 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 hii.
Mm. Mm.
Hata tukizungumza leo mpaka asubuhi hatuimalizi hii tabia hii.
Hatuimalizi, ndio. Sawa sawa. Na tumeona mabadiliko ya tabia yamekuwa ni kwa kiasi kikubwa sana, na bila shaka mabadiliko haya ya tabia yanasababishwa na mabadiliko ya malezi pia, namna ambavyo wazee wetu mlikuwa mkiwalea mama zetu na baba zetu, lakini sasa hivi malezi hayo yamekuwa tofauti. Unafikiri chanzo ni nini hasa cha mabadiliko ya malezi kwa watoto?
Nitakwambia chanzo zinakuja na utandawazi sasa hivi, kama umeamini, ni utandawazi umekuwa mkubwa.
Sawa sawa.
Watoto wetu sasa hivi wanasoma katika ma TV, wanasoma katika masimu, wanayoyaona kule malezi ya wenzetu wanachukua na wao.
Mm. Naam. Mm.
Tofauti na zamani. Zamani sisi tulikuwa na tabia, hatuna TV, hatuna simu.
Mm.
Kwa kweli tunakuwa ni sisi kwa sisi wenye jamii.
Mm. Ndio.
Sasa hivi jamii tumezongwa na utandawazi.
Ndio.
Sasa hata tukitaka watoto wetu wakae sawa si rahisi, isipokuwa tujitahidi tu, tufunge njuga, tuvae njuga, tulee watoto.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Tanifahamu?
Ndio.
Lakini kwa kusema sasa hivi watoto wetu wakae sawa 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 complete, haiwezekani kutokana na utandawazi, na watoto tunawaharibu wenyewe tabia zetu.
Mm. Mm. Mm.
Mzazi leo unamchukua mtoto kwa darasa la 4, unaenda mpa simu kubwa. Lengo lako nini? Ule mtoto atakuwa na tabia njema? Hawezi kuwa na tabia njema, kwa sababu wewe mwenyewe mzazi ushamjengea maovu mtoto.
Sawa sawa.
Sasa sisi tunataka watoto wetu wakae sawa.
Mm.
Au mimi nitatoka jirani, nataka nimweke mtoto fulani, mtoto wake ana tabia mbaya.
Mm.
We kosa kubwa. Kwa nini kamsema mwanangu? Anaanza kuja sasa kukutukana. Kwa nini umesema neno mtoto wake ana tabia mbaya?
Ana tabia. Ndio.
Ili wewe unasema ili nini? Mshirikiane mumweke sawa.
Ndio, ndio.
Lakini sasa hayapo hayo, wala hatuyataki.
Mm. Sawa sawa.
Sasa hivi sisi tunajitahidi kusomesha kwenye ma TV, alhamdulillah.
Mm.
Labda asa heri Mwenyezi Mungu atujalie akae sawa na watoto wetu.
Amin, inshallah.
Maana kila usiku kacha mambo yanazidi tu.
Sawa sawa.
Kila tukenda huko mbele, kila tukenda mambo yanazidi kuharibika.
Na bila shaka mitandao ya kijamii imechukua nafasi ya wazazi, badala ya wazazi wawalee watoto, lakini wanaacha malezi hayo kwa mitandao ya kijamii.
Lakini Mwenyezi Mungu atusaidie. Mitandao imechukua, mitandao ya kijamii sasa imechukua nafasi kubwa sana kuliko sisi wazazi majumbani.
Mtoto analelewa na mitandao. Mm. Naam.
Imekuwa wao ndo wanasomesha watoto kuliko sie wenyewe.
Mm.
Tumekuwa hatuna nafasi, tuko busy.
Mm.
Hiyo ipo hiyo.
Sawa.
Sasa hivi tizama, asilimia kubwa hakuna mzazi ambaye atoka akamweka mtoto chini akasema wewe tabia hii na hii na hii sitaki uifanye.
Mm. Sawa sawa.
Hakuna mzazi namna huyo, na la hachomozi.
Mm. Sawa sawa.
Anavyokwenda ndani ya nyumba ndio hivyo hivyo, na twende tu.
Ye kaingia katoka, mtoto kaingia katoka, hatujijui nini tunafanya, kumbe tunaharibikiwa
Mm. Sawa sawa. Eh.
katika jamii, tunaharibikiwa hilo.
Mm. Wanasema wapo wazazi wengine ambao wanaambia watoto wao unavyotaka nataka, kwa hiyo twende hivyo hivyo. Kwa kweli ni mtihani mkubwa sana.
Ehe, mtihani mtihani.
Naam. Nikirudi kwako kamishna, tumezungumza kuhusu mihimili ya utamaduni. Je, ni kwa namna gani mihimili hii ya utamaduni inaathiri maisha yetu ya kila siku?
Sawa, nianze kwanza kwa kuchangia pale alipomaliza mama yetu Bizena hapa, suala la tabia njema na maamkizi.
Naam, naam. Mm. Mm.
Alisema hapa kitu kwamba watoto sasa hivi wakiamka, huyo atakayejaliwa kukusalimu atakwambia asalamu alaikum, halafu huyo anaondoka, lakini anasahau kwamba kuna maamkizi yetu vile vile ya asili.
Mm. Nenda zake. Ndio. Mm.
Sasa hapa nataka ifahamike vizuri sana na watazamaji wetu kwamba Wazanzibari tunasalimiana kwa sababu Zanzibar imeathiriwa na dini ya Kiislamu,
Mm. Ndio.
Sasa
na ndivyo ilivyo, na kila jamii ina athari ya dini fulani, lakini Zanzibar imeathiriwa na dini ya Kiislamu.
Mm.
Kwa hivyo ni maamkizi mazuri sana haya, isipokuwa analosisitiza Bizena kwamba baada ya kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ukimaliza kusema hiyo tukumwamkia mzazi wako au mkubwa wako, basi vile vile mpe ile heshima yetu ya kimamkizi yetu, mwambie shikamoo.
Mm. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Umeshafahamu eh?
Ndio.
Umeshamsalimu kwamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa alaikum salam warahmatullahi, shikamoo baba au shikamoo mama.
Mm.
Hili ndio analosisitiza Bizena. Kwa hivyo jambo hili ni muhimu sana kwamba haya maamkizi tusifike pahala kwamba maamkizi yetu ya kiutamaduni tukayasahau, tusifike pahala maamkizi yetu ya kiutamaduni tukayabeza.
Sawa. Mm. Sawa sawa.
Bado tuna wajibu wa kuyaendeleza maamkizi yetu. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu la kusisitizana zaidi.
Ndio.
Lakini jambo jingine ni katika hiyo mihimili unaosema kwamba tuna mhimili wa ukarimu, tuna mhimili wa haya.
Mm.
Mimi nafikiri kwanza tuzungumzie huu ukarimu, ukarimu wenyewe, na halafu baadaye tuangalie athari zake ni zipi kama haupo.
Ndio.
Ukarimu ni kitu gani?
Ndio.
Ni tabia, ndio tulosema ni tabia ya mtu kumkirimu mwenzake, na unaweza ukamkirimu mwenzako ima maneno, kauli, au ukamkirimu mwenzako kitu, kwa sababu ukarimu unaweza ukajitokeza katika hali zote mbili.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa upande mmoja kwenye mazungumzo kuna ukarimu wake, na kwa upande mwingine kwenye matendo vile vile kuna ukarimu wake.
Ndio. Ukarimu wake, ndio.
Mazungumzo, hata ile kumpokea tu mwenzako amekuja kwa bashasha, wanasema ile ni tabia ya ukarimu.
Mm. Mm. Mm.
Umemkirimu mwenzako bashasha, na pengine alitoka huko kwa hasira yule, lakini akikuona uko vile, kwa sababu ya ile ukarimu wako uliofanya, basi kidogo akapoa, badala ile kwamba amekuja kwa hamisa anataka kuja pengine kukuvaa, akaona kwamba huyu mwenzangu ni mtu wa amani na mtu wa salama, kwa hivyo nimueleze na mimi kwa utaratibu, karibu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ile kumpokea mwenzako kwa bashasha, amekuja nyumbani amepiga hodi, karibu, pia ni ukarimu ule.
Mm. Ndio.
Wako wangapi ambao nyumba zao zinapigwa hodi wananyamaza kimya chungu mzima?
Yeah, ndio. Mm.
Kwa sababu ukarimu wakati mwingine unasema kwamba ni kutoa ulicho nacho, tunafahamiana, mradi kwa nia njema. Kwa hivyo wako chungu mzima watu wanakuja wanapiga hodi majumbani, wananyamaza kimya, na tena wanasikia, sio kwa maana kwamba nini, wamesikia kwamba bila shaka nje kuna mgeni, lakini kwa sababu hawataki kufikiwa na wageni, maana wako watu wenye tabia hizo.
Ndio. Na mgeni. Mm.
Kwa wao mgeni ni kitu kama cha adhabu kidogo, hawataki majumbani mwao waende wageni, basi watanyamaza kimya.
And mm. Ndio.
Ndio maana wakati mwingine baadhi ya watu huwa wanasema, ingawa hufanya utani, lakini ukiangalia ule utani wenyewe una kitu cha kujifunza, kwamba siku hizi watu bwana wanajenga majumba na mafensi na mageti kusudi, kwa sababu wanakimbia wageni. Ushafahamu eh?
Ndio.
Sasa wanaojenga wanakwambia tunajenga kwa sababu hiyo salama, lakini hawa wanajaribu kufanya utani, maanake wanasema ni utani, lakini ukitizama ndani yake muna kujifunza.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi kwa kweli ukienda katika nyumba ukiona pengine kuna geti na siku nyingine pengine imeandikwa hatari na nyaya za umeme, unashindwa kukodisha, au sivyo?
Mm. Sawa sawa.
Unashindwa, unaogopa, kwa
Eh,
kweli kweli.
sababu utasema hapa naogopa atakuja kuka, sijui niguse wapi mpaka nisalimike. Mwelewa, nafikiri ndugu mtangazaji, bila shaka watazamaji watakuwa wanatuelewa zaidi. Kwa hivyo uko ukarimu wa maneno, lakini ukarimu hasa umeenea katika matendo.
eh.
Tumekuwa na tabia sana, si Wazanzibari, ya kukirimiana sisi kwa sisi, lakini vile vile kuwakarimu wageni wetu.
Ndio. Mgeni wetu.
Miaka ya nyuma, kwa mfano, kama anakuja mgeni nyumbani kwako, mgeni yule anakuwa si mgeni wako peke yako, anakuwa ni mgeni wa kijiji, au kwa siku hizi, lugha siku hizi, anakuwa ni mgeni wa mtaa.
Mm. Mm.
Maanake neno mtaa siku zamani halikuwepo sana.
Mm.
Zamani zaidi ilikuwa ni vijiji.
Na vijiji.
Mtaa ulikuwa kwa maeneo ya mjini mjini, lakini huku kwetu kando ya mji zaidi ni vijiji.
Mm.
Kwa hivyo anakuwa ni mgeni wa kijiji.
Mm.
Kila jirani akisha, mgeni wangu huyu, basi naomba kesho au mgeni wangu mimi. Maanake ukiambiwa hivyo ni kwamba kesho chakula cha mchana anakwenda kula pale. Ikramu au takrima tuliokuwa nayo Zanzibar.
Mm.
Na hayo ndio malezi hayo aliyozungumza Bizena hapa, ndio malezi ambayo Zanzibar vizazi vililelewa katika utaratibu kama huo, kukirimiana, kukirimiana.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo ukarimu huu ulidumu kwa wageni, na ndio maana miaka ya nyuma ilikuwa mgeni anapokuja katika eneo lolote, akija Zanzibar, alikuwa hapendi kuondoka wala haiko tayari kuondoka, kwa sababu moja hii kwamba anajiona kwamba yeye hakwenda kwa mtu mmoja, anakwenda kwa watu walio wengi.
Mm. Mm. Wote.
Kwa hivyo anakuwa ni mgeni wa watu wote.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo ilikuwa kuna ukarimu wageni, lakini na sisi wenyewe tulikuwa na ukarimu huu.
Mm.
Ule utaratibu ambao kwamba ulikuwa unafanyika mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana siku hizi kidogo umepotea nao, kwamba watu kuweka chakula nje wakafutari kwa pamoja, na mpita njia naye akifika pale anafanya nini?
Mm. Ndio.
Anaitwa.
Mm.
Ule utaratibu ule wa kuweka chakula vile ulirithiwa mwanzo vile vile humu katika majumba.
Sawa sawa.
Mimi nakumbuka binafsi tulipokuwa tuko watoto, wakati watoto wadogo, basi kikiletwa kitu nyumbani, kwa mfano kile kitu kidogo, si kikubwa sana, we mwenyewe kwa sababu tulishajengeka ile tabia ya ukarimu, unakichukua kile kitu japo mfukoni unakitia, unakwenda kumpelekea na rafiki yako.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa tofauti na leo, leo urafiki huo haupo tena.
Mm.
Urafiki wa leo wewe unataka cha yule mwenzako, lakini chako wewe kumpelekea hakuna.
Hapana. Eh.
Umesahau wale wahenga malengo aliyosema kwamba kupeana ni kikoa, sio watu wana wewe upewe.
Upewe
Sasa hivi hayapo tena mambo hayo, lakini ukweli zamani utaratibu ulikuwa kwa hivyo.
Sawa sawa. Mm.
Na huu ndio mfumo wa maisha wa tabia zetu za ukarimu zilivyokuwa.
Mm.
Kila mmoja mkono wake ulikuwa uko wazi.
Sawa sawa.
Mkono wazi maana yake ni kwamba kila mmoja anatamani atoke mtu ampe kitu.
Mm. Sawa sawa.
Leo kila kitu tumeweka maslahi mbele.
Mm.
Papai leo unapokwenda siku nyingine hata huko mashamba, basi unaweza ukashangaa kwamba papai una hamu kwamba unatarajia angalau atoke mtu akwambie chukua papai zawadi, utakwenda kulinunua sokoni majiani mule, kwa sababu linauzwa afadhali kidogo bei kuliko na mjini tulinunua kule, lakini kule hukutii sana.
Ndio. Eh, sawa.
Sasa tabia hii kidogo siku hizi imepunguza ile haiba ya Wazanzibari na haiba ya utamaduni wetu, kwamba zamani utamaduni wetu uliwalea watu kuwa wakarimu kila kitu.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio maana mambo ya misaada Zanzibar, ile msaada asili yake toka neno ukarimu, sababu watu walijengwa kiimani, wakajengwa kitabia.
Mm.
Maana tufahamu vile vile kwamba tabia ina desturi moja. Kuna tabia za kujengwa, kuna tabia za kimaumbile.
Mm.
Nyingine huwa zinajengwa hasa mzazi anaanza kumjenga mtoto wake tabia tangu yuko nyumbani mdogo. Kasema hapa Bizena, asubuhi kwanza naenda kamwamkie baba, mwamkie dada yako.
Ndio.
Mama huyo anaanza kumjenga mtoto tabia. Akitokea jirani, haya mwamkie mama fulani, mamake fulani, mamake hatusemi mama fulani, mara nyingi sisi tunasema mamake fulani mwamkie au babake fulani. Unamjenga mtoto kitabia.
Mm.
Nimepata kuona baadhi ya watu wachache sana wanaume ambao hao kwa kweli mimi nawapongeza sana. Wakenda msikitini kwa mfano na watoto wao wadogo, basi unamkuta yule mzazi anatoa pengine shilingi 500, ana mtoto wake anamwambia katie mule. Msikitini kuna kuwa na vikapu wakati mwingine kwa ajili ya kuendesha shughuli za kimsikiti, katie mule.
Eh, ndio. Mm.
Sasa siku moja alikuwa anajiuliza kwa nini akawa anamwambia vile. Sio kwa maana kwamba anajiuliza kwamba sijui, najua, lakini nataka nipate nafasi nikawafahamishe watu, mnaona jamani wenzetu wanapofanya hivi, baadhi ya wazazi wenzetu, kumbe anafanya vile kwa ajili ya kumjenga mtoto wake tabia ya
Mm. Sawa sawa. Mm.
tabia.
kutoa sadaka.
Ndio. Mm.
Sasa.
Na kama hukumjenga vile, kesho na kesho kutwa hatoi huyu. Watu watakuwa na mitihani yao mbalimbali, sio kwenye msikiti, hata mitihani ya kijamii hatatoa. Umenifahamu nafikiria.
Ndio.
Baadhi ya wazazi nyumbani, basi hata ile pesa kwa mfano atakapokuwa watoto wake, siku nyingine huweza akampa yule mkubwa, wagaie na wadogo zako au ndugu zako. Yote ni katika hali gani ya kumjenga kwanza tabia, kwamba anze yule mkubwa kwamba ajue kama nina wadogo zangu asaidie, lakini anawajenga vile vile tabia nyingine ya umoja, ya kupendana, ya kuhurumiana.
Sawa sawa.
Na ndio maana ukakutia baadhi ya familia watoto wale wakubwa huko pengine wamekwenda skuli au chuoni kwa maana madrasa, wamegaiwa pipi mbili tatu, basi naye anamchukulia na mdogo wake aliyoko nyumbani.
Mtoto wake.
Akifika, mama, pipi ya fulani au umepata wapi? Tumepewa sadaka chuoni leo.
Ndio.
Hile imekuja kwa sababu yule mtoto kajengwa kitabia kwanza, lakini kuna ile ya kimaumbile, na kimaumbile vile vile yana tabia yake. Kwa hivyo hizi tabia unaweza ukazikuta katika hali kama hii. Sasa hivi ndio ilivyokuwa katika ukarimu wetu. Kwa ufupi, Bi Hadija, ni kwamba tulikuwa na tabia ya kukirimiana, ingawa sio kwa maana kwamba nasema kwamba haipo, bado Zanzibar watu tuko wakarimu. Sema tu kwamba tukitaka kutofautisha, kama tutaingiza katika mizani, tutaona kwamba ukarimu wa zamani una uzito zaidi, kwa maana kwamba ulikuwa mkubwa zaidi kuliko ukarimu, lakini bado Zanzibar, Wazanzibari ni wakarimu mpaka leo hii.
Wa sasa. Sawa sawa.
Ukitoka ukaenda kwa mwenzako, akikuona tu hata bila kumwambia una tatizo fulani au akijua tatizo fulani, basi atakupatia bila hata kumuomba.
Mashallah.
Ukienda shamba, hasa ukienda kwa mashamba tu kabisa,
Ndio.
wanayo tabia ya kukarimiana, kusaidiana. Na mjini vile vile, si kwamba hakuna, ipo, lakini sasa ule ukubwa, ule uzito wa zamani kidogo umefanya nini? Umepungua. Sasa ndio maana tunaandaa vipindi hivi kwa ajili ya kukumbushana Wazanzibari kwamba jamani, tuna tabia zetu na miongoni mwa tabia zetu ni kukirimiana. Kwa hivyo hii tabia ya ukarimu hii tuiendeleze. Tabia hii ya ukarimu ndiyo iliyotutangaza Zanzibar. Kwa hakika kabisa, tabia mojawapo kubwa iliyotutangaza Zanzibar, kuonekana Zanzibar ni njema atakaye aje, ni nini? Ukarimu.
Ukarimu.
Kwamba ukifika Wazanzibari kwa kweli wako vizuri sana, watakupokea vizuri sana, wanakuona kama na wewe ni sehemu ya wao. Ndio tulivyokuwa. Kwa hivyo tabia hii lazima tudumu nayo, na lazima tudumu nayo kwa nia ya kuwarithisha watoto wetu.
Ndio.
Bila ya kuwarithisha sisi wazazi, watoto watakuja kufika pahala na wao sasa wataiacha tabia hii, na hivyo Zanzibar itaanza sasa kusemwa vinginevyo.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.